Na kuchinja ya jamaa katika hizi siku si kwa tajiri. Watu wanajidanganya shekhe. Unautaka ule ubora na fadhila amama Allah, una uwezo wa 10,000, 7,000, waweza kupata kijibuzi chako kizuri, kiandae kwa ajili ya kumwaga damu siku hiyo. Allah hataki nyama za yule mnyama wala hataki damu za yule mnyama, bali Allah anataka nini? Anahitaji attaqwa, ucha Mungu. Kwa sababu unapokwenda kutoa fedha yako ukamnunua yule mnyama, ile siku ukamchinja, jiulize ni wangapi wana fedha zao hawakuzitoa wakachinja. Wewe umetoa fedha yako ukachinja, maana yake wewe umejinyima. Maana yake wewe ucha Mungu wako ndio umekuongoza na imani yako mpaka ukaenda kuchinja. Wangapi leo pesa zao zote zinaingia kwenye nguo zaidi? Mtu ana watoto wanne watano, akija akifanya hivi 40,000, 30,000, zote zimekwenda kwenye nini? Kwenye mavazi. Huyu mtu hana uwezo wa kuchinja shehe? Anao, lakini anasubiria yale magari yaingia, watu waje wapewe robo robo, nusu nusu, wakati yeye alikuwa na uwezo wa kuchinja nusu yule mbuzi akaweka kwake nyumbani, nusu ya mbuzi akaitoa sadaka kwa majirani zake, lakini leo hataki kulifanya hili. Bali kuna wengine huko ushago wana mijingamia, mijing'ombe, mijibuzi. Wallahi inashangaza, mtu kakomaa hapa Nairobi wala hawezi kusema jamani, hao mbuzi wangu 300 toeni 50, chinjeni kwa ajili ya Allah, mtoe sadaka. Hawezi shehe. Yeye kila siku ni kupiga simu, zimefika ngapi zile mbuzi? 350. Mashallah, mashallah, mashallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.